Bwana asifiwe. Wapendwa wote mnaonitazama mahali popote mlipo, kwa wale walioko ndani ya mji wa Mombasa 001 County, na pia kuna wale wanaonitazama wakiwa nje ya mji wa Mombasa, hata kuna wengine pia ambao wananitazama wakiwa nje ya nchi ya Kenya. Napenda niwasalimie tu nyote kwa upendo wa Mungu, na ninawapenda nyote kwa sababu Mungu alituweka na akasema upendo usio upendo ule wa kinafiki. Hivyo basi nataka nikukaribishe hata kwa ajili ya usiku wa leo. Majina yangu ni Mchungaji Fiki Mkala, nikiwa mhuduma pale katika kanisa la Shiloh Signs and Wonders aliloko mjini Mombasa, sehemu ile inaitwa Mshomoroni. Na unapohitaji kufika mahali pale, chini ya runinga yako ama chini ya mahubiri haya kuna mistari inapita pale. Kiangalia kwa makini utaona vile jinsi inakuelekeza ama unaelekezwa kufika mahali hapo tulipo. Karibuni kwa ujumbe huu wa moja kwa moja siku wa leo, ujumbe wa neno la Mungu, ambapo ninajua kwamba ninaenda kuzungumza na maisha yako, ninaenda kuzungumza na maisha ya mtu, na kuna vile Mungu anaenda kujitukuza kwa njia moja ama nyingine. Ujumbe wangu wa siku ya leo naenda kuzungumzia kuhusu silaha ya neno la ushuhuda. Silaha ya neno la ushuhuda. Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na ninasema ni asante. Asante kwa sababu Mungu umekuwa pamoja nasi sote, hata wale wanaonitazama kuanzia asubuhi tulipoamka Mungu hadi kufikia wakati huu. Tazama, tunazidi kushuhudia wingi wa rehema zako. Inuliwa Jehova katika kiti chako cha enzi na upewe sifa kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe ambaye tumemtumainia. Asante kwa ajili ya malaika wako ambaye umesema kwa ajili yetu. Tazama, hata tumeabiri vyombo vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu, tumepita njia tofauti, sehemu tofauti. Bwana umetuhifadhi, umetulinda hata kufika wakati na majira kama haya. Tunasema wewe ni Ebeneza. Na kabidhi kila anayenitazama mikononi mwako. Mungu, simama katika nafasi kwa ajili yake. Ninapotoa ujumbe huu Bwana, nenda ukatende jambo kwa ajili ya maisha yao. Jehova, kitu kikatendeke katika maisha yao ili Mungu kapate kuinuliwa na kutukuka. Nami nitakayenena kwa ajili yao Bwana, ninaomba kanitumie tu kama chombo, ni kwa ajili ya utukufu wako. Takaponena Mungu nisionekane mimi, bali Jehova ukaonekane wewe, ukishuka na kutenda kwa ajili ya utukufu wako. Nimeomba kama mwanadamu, Mungu tenda kama Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini. Amen. Mtazamaji unayenitazama, kama nilivyotangulia kukwambia ni kwamba ujumbe wetu wa siku ya leo ni silaha ya neno la ushuhuda. Nataka ninene na wewe mpendwa ya kwamba ushuhuda ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na hakuna mwanadamu ambaye ameishi mpaka mahali ambapo amefikia awe hana ushuhuda. Ushuhuda ndio hujenga mtu, ushuhuda ndio huinua mtu, ushuhuda ndio hufikisha mtu katika kiwango kile ambacho anahitajika kiimani. Hivyo nataka nikwambie, hata Biblia inasema ya kwamba asiyekuwa na mwana hana ushuhuda. Hivyo unapokuwa umeokoka ni lazima mpendwa uwe na ushuhuda. Kuna wengine wameokoka, wamepitia katika maisha magumu, ambapo kitambo amekuja ameokoka, basi yale aliyoyapitia akishuhudia mtu na wakati amefikia hawezi mtu akaamini. Nataka nikwambie ya kwamba challenge ile unayoipitia ama hali ile unayoipitia kimaisha, hiyo ndiyo Mungu anakutayarisha kwa ajili ya mtu mwingine. Ushuhuda huwa si wako, ushuhuda huwa ni kwa mtu mwingine. Unaweza ukaenda ukasimama mahali na ukatoa ushuhuda, na kwa ushuhuda wako kuna mtu akafunguliwa. Kwa ushuhuda wako kuna Mungu akatenda kwa ajili ya jambo la mtu ambalo amekuwa akiombea. Hivyo nataka nikwambia kwamba usipuze sana ushuhuda. Hata wakati unapokuwa ndani ya kanisa, unapopewa nafasi ya kushuhudia, shuhudia, kwa sababu Mungu amekupatia jambo ili kupitia kwa ile jambo kuna mtu anaenda kutendewa anaposikiliza. Kufunguliwa kwa mwanadamu si lazima kwa kuombewa. Kuna wale wanafunguliwa kwa wimbo, kuna wale wanafunguliwa kwa neno, kuna wale wanafunguliwa kwa maombi, na hata kuna wengine wanafunguliwa kwa ushuhuda. Ule ushuhuda ambao uko nao ndugu, ni ushuhuda muhimu sana, ni ushuhuda ambao unastahili, ni ushuhuda ambao kwa mtu ama kwa mwanadamu huwa una umuhimu mkubwa sana. Hivyo nataka nikwambie ya kwamba mahali unaponitazama wewe, Finika ule ushuhuda uko nao kwa damu ya Yesu Kristo. Ufinike kwa moto, ufinike kwa radi, ufinike ili kwamba ushuhuda ule ukawe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ushuhuda ule ukawe ni kwa ajili ya kuinuliwa kwa mtu. Ushuhuda ule ukawe ni kwa ajili ya kufunguliwa kwa mtu. Nataka nitangulie tu hapo kwa kusema ushuhuda ama neno hili la leo linatoka katika kitabu cha Ufunuo 12:11. Hivyo nitasoma kwa imani. Ufunuo 12:11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ni kina nani hawa ambao wamemshinda? Ni sisi ama ni mimi na wewe? Tukamshinda yule ibilisi, tukashinda zile challenge zake, tukashinda yale mambo ambayo alikuwa ameyapanga kwa ajili yetu, tukamshinda kupitia kwa damu ya mwana kondoo. Kwa sababu gani? Yesu alipokuwa pale msalabani alisema ya kwamba imekwisha. Hivyo basi ninapopata matatizo mimi, inanifaa nikumbuke, nijue ya kwamba Mungu alisema ama Yesu Kristo alisema ya kwamba imekwisha. Kwa mwanadamu kuteseka imekwisha. Isaya akasema kwa kupigwa kwake tumepona. Hivyo ni kwamba mpendwa unayenitazama, kupitia kwa ile damu iliyomwagika pale msalabani umewekwa huru, umefunguliwa na Mungu amekutendea na hakuna chochote ambacho ni cha kukuzuia. Kwa hivyo Biblia inasema kupitia kwa mlango huu wa 12, maandiko yaliyoandikwa na mtumishi wa Mungu Yohana inasema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hii damu ya mwana kondoo ina nguvu ya kuvunja, kuharibu, kubomoa na kushinda mambo mengi. Inasema na kwa neno la ushuhuda wao. Hivyo basi ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile damu ya mwana kondoo, kwa sababu ya kupigwa kwa Yesu Kristo. Tunapotamka lile jambo, tunaposema ya kwamba wewe ugonjwa ndani yangu, wewe maradhi ndani yangu, umeshindwa, huna uwezo na mamlaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ilisafisha na ikafunga kila maradhi. Hivyo ni kwamba umeyashinda yale maradhi, umeyashinda yale mapepo, umeyashinda, hayatakuwa na uwezo na mamlaka. Kwa sababu gani? Umeamria ya kwamba damu ya Yesu Kristo ama damu ya mwana kondoo ilimaliza kila kitu. Anaendelea anasema ya kwamba nao pia wakamshinda kwa neno la ushuhuda, ya kwamba ushuhuda, kuna wale ambao walitendewa, walitangulia kutendewa kabla ya sisi. Ninazungumzia mtu kama Daudi, ninazungumzia mtu kama Hana. Kwa sababu gani nazungumzia hilo? Ni kwamba wakati unapoingia kwa maombi, hebu angalia vile Daudi alivyofanya. Alimpiga yule jitu kubwa ambaye alikuwa anaitwa Goliathi. Hivyo kupitia kwa kumpiga kwake, unaweza ukasimama na ukasema, ikiwa Goliathi aliangushwa na Daudi na mimi ni kizazi cha Daudi, hivyo ni kwamba ushuhuda ule uliotendeka kupitia kwa Daudi, nitasimama na huo ushuhuda nikijua kwamba huna uwezo, nikijua kwamba wewe ni Mfilisti, nikijua kwamba hujatahiriwa, na kwa neno ama kwa jina la Bwana wa majeshi ni kwamba nitakuangusha na nitakuvunja vunja kama vile baba yetu, kama vile mtangulizi wetu Daudi alivyofanya. Ni neno la ushuhuda, yani unasimama ukibomoa, unasimama ukivunja, unasimama ukiharibu ngome kupitia kwa ushuhuda wa mtu mwingine ambaye alitendewa na akafaulu. Mwingine nani ambaye alizungumziwa? Anazungumziwa kuhusu huyu Hana. Hana alipokuwa anataabika ya kwamba hana mtoto, lakini tazama, kwa kuomba kwake, kwa kumimina moyo wake, kwa kujinyima kwake na kwa kujisongeza mbele za Bwana, Hana akatendewa. Hivyo nataka nikwambie wewe unayenitazama, huenda ikawa unapitia hali kama hiyo, huenda ikawa kuna jambo linakutatiza, umekaa katika ndoa miaka mingi, muda mrefu, unashindwa utafanya nini. Nataka nikueleze jambo moja, ya kwamba kwa neno la ushuhuda, simama katika maombi, jinyime, funga, mwambie Mungu ama mwambie yule shetani ambaye amezuia tumbo lako, mwambie yale maagano ambayo amezuia tumbo lako, ya kwamba hata Ana alipitia katika hali kama hiyo, lakini tazama, wakati alipomimina moyo wake mbele za Bwana na akaweka agano na Mungu na akaweka na dhabihu, Ana alitendewa na akampata mwana ambaye alikuwa anaitwa Samueli. Hivyo nataka nikuambie wewe, shetani huna uwezo na mamlaka. Ninasimama na maandiko, ninasimama na ushuhuda wa Ana ya kwamba alitendewa na ni kwamba Mungu anaenda kujitukuza. Hivyo nataka nikuambie, Mshinda yule shetani kupitiwa kwa ushuhuda ule wa Hana. Hebu angalia wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri wakielekea katika nchi ile ya Kanani, wakafika mto Yordani, wakiangalia mbele, wakiangalia nyuma, ni wa Misri wanakuja, majeshi ya Farao yanakuja. Lakini hebu tazama, mbele yao ni bahari, kando yao ni milima. Wakaambia Musa, tutafanya nini? Bora hata tusingekuwa tumetoka mahali kule. Lakini Musa aliwaambia, jipeni moyo. Kwa sababu gani? Hawa mnaowaona leo hamtawaona tena. Kwa neno hilo la ushuhuda, kwa vile walivyotendewa wana wa Israeli, na wewe unaweza ukasimama na ukaambia yule adui yako ya kwamba ikiwa wana wa Israeli walipasuliwa bahari ya Shamu na wakapita katikati, hivyo nataka nikuambie ya kwamba wewe ugonjwa, wewe hali ambayo umejigandamiza kwangu, huna uwezo na mamlaka. Yule Mungu aliyewafungulia wana wa Israeli ndiye atakayenifungulia mimi. Kwa ushuhuda wa wana wa Israeli nina imani nitapita. Kwa ushuhuda wa wana wa Israeli nina imani nitapona. Kwa ushuhuda wa wana wa Israeli nina imani Mungu ataenda kunitendea mambo makuu. Usiingiwe na uoga mpendwa unayenitazama. Tazama ile shida ambayo unaipitia. Kuna mwenzako ambaye aliipitia. Ni kwamba kuna ushuhuda wa mwingine ambao Mungu aliutengeneza ili kwamba kupitia kwa yeye wewe ukapate kufunguliwa. Hivyo nataka nikwambie jambo moja, ya kwamba wakati unapopitia shida usinung'unike wala usihangaike. Ni kwa sababu gani? Katika kila hali unayoipitia Mungu anajua ni kwa sababu gani. Mungu ameweka mambo kwa ajili ya watu wengine. Ni kwamba mateso unayoyapitia, hali zile ambazo unazipitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hivyo ninakwambia mpendwa unayenitazama, jipe moyo, jipe moyo, simama katika nafasi kwa neno la ushuhuda. Ninajua Mungu anaenda kujitukuza kwa neno la ushuhuda. Ninajua Mungu anaenda kutenda jambo. Hivyo nataka nikwambie, anasemaje hapa? Anaendelea anasema, kwa neno la ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba wakati unapokuwa unatafakari, wakati unapokuwa unawaza, hebu ingia katika neno la Mungu. Angalia wale ambao Mungu alitangulia kuwatendea. Angalia wale ambao Mungu alitangulia kuwainua. Kupitia kwa wao kuna kitu kinaenda kutendeka kwa ajili ya maisha yako. Kupanda na kushuka ni ushuhuda kwa ajili ya wengine. Nataka nikwambie sababu ya Yesu Kristo kuzaliwa kama mwanadamu ni kwamba yale tunayoyapitia sisi, yeye pia ilikuwa ni lazima akayapitie. Tazama, alizaliwa kama vile mimi na wewe tunavyozaliwa kwa njia ya kibinadamu, akalelewa kama vile mimi na wewe tunavyolelewa, akakua kama vile mimi na wewe tunavyokuwa, akasoma. Tunaambiwa ya kwamba mwisho wa kwisha Yesu alikuwa ni seremala, tena fundi mkubwa. Lakini tazama, ilipofika miaka 30 akaingia kwa huduma. Kwa hivyo nataka nikuambie, katika maisha yale ambayo tunayapitia sisi, hakuna challenge yoyote ambayo Yesu haijui. Hakuna chochote ambacho Yesu hajui. Anajua usiku vile unavyokaa, anajua mchana vile unavyokaa. Ukisema unafunga, Yesu alifunga pia, yeye anajua na anaelewa. Ikiwa ni kudhulumiwa, yeye alidhulumiwa. Ikiwa ni kutukanwa, hata Yesu aliitwa wazimu. Hivyo basi nataka nikwambie kwamba kwa neno la ushuhuda, Yesu alikuja kama ushuhuda ili kwamba yale aliyoyatendewa yeye kupitia kwake sisi tukapate kupona. Hivyo nataka nikwambie, wakati unapotendewa wewe jipe moyo, simama katika nafasi ukijua kwamba kuna kitu Mungu anaandaa kwa ajili yako. Kuna siku utashuhudia mtu, kuna siku utanenea mtu, na wakati utakapokuwa umenena kuna mtu atafunguliwa. Wakati mmoja nikawa nimeenda sehemu fulani ya kufunga, sehemu ile ya Katoloni, na siku ile ya Ijumaa mara nyingi kuamkia Jumamosi huwa kunakuwa na kesha sehemu ile ya Katoloni. Hivyo basi nilipokuwa nimeenda mahali kule usiku ule nikawa niko katika kesha. Kisha baadaye ikaja wakati ambapo kuna masaa mawili ama matatu ambapo huwa yanatolewa ni kwa ajili ya maushuhuda. Mimi nami nikatoka nikashuhudia yale Mungu ambayo amenitendea, nikashuhudia yale maisha ambayo niliishi, nikashuhudia zile challenge na changamoto ambazo nimezipitia wakati nilipoanza hii huduma mpaka mahali ambapo nimefikia. Nataka nikwambie mpendwa, nilipoongea ule ushuhuda na nikamaliza na nikatoka nikaenda nikakaa, basi kesho yake kumbe kulikuwa kuna mtu alikuwa amenitazama. Na wakati nilipokuwa ninatoa ule ushuhuda wa maisha yangu, nilipokuwa ninatoa ule ushuhuda wa huduma ile ambayo Mungu ameachilia ndani yangu, nilipokuwa ninatoa ushuhuda wa yale ambayo nimeyapitia katika hii huduma, moyo wake ulikuwako umejawa, akawa analia mahali alipokuwa. Hivyo kesho yake akanifuata akanambia, mtumishi wa Mungu, kuna jambo nataka nikuulize.
Mimi yale ambayo umeyaongea, hakika ninapitia hali kama hizo, nahitaji ukaniombee, nahitaji ukapate muda wa kuzungumza na mimi. Nikamwambia, mpendwa, utanisamehe kwa sababu gani? Mahali hapa haparuhusiwi, mahali hapa kila mtu amekuja kupokea. Hivyo nataka twende kulingana na utaratibu wa mahali hapa. Hawataki mtu yoyote aombee mtu, wala hawataki mtu yoyote afanye urafiki na mtu yoyote. Kwa sababu gani? Mahali hapa tumekuja ni kwa ajili ya maombi, na kama ni maombi unahitajika upate wale ambao wanahusika mahali hapa. Akaniambia haiwezekani, mimi nimekuja mahali hapa na hivi unavyoniona nimefunga, naenda nimekuja kwa ajili ya kufunga siku 40. Hivi nimebakisha siku 3 ya kwamba nifanye nini? Ya kwamba nimalize siku 40. Lakini kwa hizo siku zote 40 nilizokuwa mahali hapa sijapata jawabu. Lakini jana usiku nilipokuwa unaongea, sauti ikawa inaniambia huyu ndio jawabu lako. Ile siku ambazo zimebakia 3, basi kupitia kwa huyu ninaenda kukuzungumzia. Nami nikamwambia utanisamehe, lakini wacha nijaribu kuuliza Mungu nijue ni kwa kama inawezekana ya kwamba mimi nikaweze kuongea na wewe. Basi tukaachana yule mtu ambaye alikuwa amekuja. Na wakati nilipokwenda kulala, wakati nilipokuwa niko katika maombi, wakati nilipokuwa nimezama, Mungu akanifunulia akaniambia, mshike mkono, mzungumzie, nena naye, kaa karibu na yeye, omba na yeye, kuna kitu Mungu atatenda. Ni kwa sababu gani? Yule dada alikuwa anapitia katika hali ngumu, katika huduma aliyokuwa anafanya, katika madhabahu aliyokuwa anafanya. Hivyo nataka nikwambie, vita si nje peke yake. Kuna vita vingine unaweza ukapigwa hizo vita hata kama uko juu ya madhabahu, lakini kupitia kwa hivyo vita Mungu anakutengenezea ushuhuda, Mungu anakutengenezea madhabahu, Mungu anakutengenezea ili kwamba wakati utakaposimama ukapata kushuhudia mtu kwa neno lile la ushuhuda, kuna mtu anaenda kufunguliwa, kuna mtu anaenda kuinuliwa, kuna mtu anaenda kutendewa. Nataka nikwambie mpendwa unayenitazama, mahali pale ulipo, vumilia ile shida unaipitia kwa sababu ya mtu mwingine. Wakati mtu amelala njaa ama wakati wewe umelala njaa, so siku itakapofika mtu mwingine aje akwambie ya kwamba mimi nimelala njaa, hapo utajua uchungu wa ile njaa kwa sababu uliipitia. Kama wewe ni mtu umeshaishi maisha haya ya kupangisha na ukaja ukafungiwa siku moja, nataka nikwambie ya kwamba utakapokuwa umeona mtu amefungiwa, utasikia ile hali ambayo pia wewe ulisikia. Hivyo nataka nikwambie, ukiona watu wengi wanapeana msaada, ni kwamba anajua yale maisha ambayo ameyapitia. Kuna watu wamepitia hali maisha magumu ya kwamba mpaka wakati Mungu amembariki anaona bora mimi kila ambacho ninapata nikaweze kushirikiana na hawa. Kwa sababu gani? Anaangalia mahali ametoka, anajua kwamba kama si Mungu asingekuwa ametoboa ama asingekuwa amefika mahali pale. Hivyo nataka nikwambie mpendwa unayenitazama, shida na matatizo unayoyapitia ni kwa sababu ya mtu mwingine. Kuna mtu anatengenezewa ushuhuda kupitia kwako. Kuna siku utakuja utasimama, kuna siku utakuja utaongea, kuna siku utakuja utaeleza. Kuna watu wanafunguliwa kupitia kwa neno la ushuhuda, kama nilivyotangulia kusema, wengine wanafunguliwa kupitia kwa neno, wengine wanafunguliwa kupitia kwa nyimbo, wengine wanafunguliwa kupitia kwa maombi, kuna wengine wanafunguliwa hata kupitia kwa kufunga na kuomba. Lakini kuna wengine hufunguliwa kupitia kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda ule ambao umeupitia, hali ile ambayo umeipitia, maisha yale ambayo umeyapitia, kwa hayo ndio ambayo mtu mwingine anakuja kufunguliwa. Angalia pale Yesu alipokuwa anasema, ama kabla hata Yesu ya kuzaliwa, mtumishi wa Mungu Nabii Isaya akawa ametabiri mambo hayo, akasema kunaye anayekuja ambaye kwa mapigo yake tutapona, kwa kupigwa kwake tutapona. Hivyo ikafika wakati Yesu akasema pale msalabani ya kwamba imekwisha. Wanasema katika huu 11 ya kwamba walimshinda kupitia kwa damu ya mwana kondoo. Ni kwa sababu ile damu ya Yesu Kristo ambayo haikuwa na hatia, kupitia kwa hiyo damu tumemshinda shetani. Hana uwezo na mamlaka. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ile ya mwana kondoo tumemshinda shetani, tumemshinda na njama zake, kwa sababu anapojaribu kuinuka tunamuinukia na sisi tunamwambia huna uwezo na mamlaka, huu ugonjwa utatoka. Maana Yesu alisema ya kwamba kwa damu yake tumepona, kwa kupigwa kwake tumepona, ya kwamba hatuna chochote cha kulipia, maana yeye alishalipia pale msalabani. Ikafika wakati akikata roho akasema imekwisha, kwa mwanadamu kuteseka imekwisha. Hivyo na wewe chukua hiyo kauli, chukua huo ushuhuda na ukaambie ile shida uliyo nayo ya kwamba kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, kupitia kwa damu ya mwana kondoo, kupitia kwa kauli ya kwamba imekwisha. Basi nataka nikwambie kwamba hata wewe maradhi uliyo ndani yangu ya kwamba umekwisha, wewe shida ambayo umenigandama ya kwamba umekwisha. Kwa hivyo hata kuwa na uwezo tena. Kwa sababu gani? Umemshinda kupitia kwa ule ushuhuda, umemshinda kupitia kwa lile neno la Mungu.
Kitu kimoja ambacho nataka nikueleze mpendwa unayenitazama, angalia wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego, ile hali waliokuwa wanaipitia, lakini kupitia kwa kauli ya kwamba kunaye Mungu, ya kwamba kunaye Baba tunayemshuhudia, tunayemwabudu, ya kwamba hata asipotuokoa leo, lakini tunajua kwamba nafasi zetu zipo, yeye hatatuacha kamwe. Hivyo kupitia kwa kauli ya vinywa vyao, Mungu naye akashuka na kuwatendea. Hata Daniel aliporushwa katika ile tauni ya simba, alipokuwa amerushwa pale, akawa amewekwa mahali pale. Nataka nikwambie mpendwa, ya kwamba akiwa pale Mungu alimtokea. Hivyo basi nataka nikwambie, wakati unapitia hiyo shida, mwambie tu shetani ya kwamba huna uwezo. Kwa hii shida ambayo ninaipitia, Mungu atanitokelezea. Kwa hii hali ambayo ninaipitia, Mungu atanitokelezea. Kwa haya maisha ninayoishi, Mungu atanitokelezea. Kuna siku Mungu atakutokelezea, kama vile Yakobo alivyotokelezewa na Mungu mwenyewe, akamtokea na akapigana naye, na ikafika wakati akamwambia ya kwamba niruhusu niende kuna kucha. Akasema hapana, sitakuachilia mpaka utakaponibariki. Hivyo nataka nikwambie haya yote ambayo yamenukuliwa katika kitabu hiki kitakatifu, ni wewe mwenyewe ukapate nafasi, ukachukue hatua ya kuyasoma haya mambo, ya kuyaeleza haya mambo, ya kuyachukua na kuyarapu na damu ya Yesu Kristo, ili kwamba wakati unapoingia katika maombi, ndugu mpendwa, ukayanukuu. Ni mambo mengi ambayo yanaweza yakatusaidia sana katika kuomba. Ni ushuhuda nyingi ambazo Yesu alizitoa, Mungu alizitoa kupitia kwa wale manabii, kupitia kwa wale watumishi wa Mungu, kwa yale yote ambayo waliyapitia. Hivyo nataka nikwambie mpendwa, damu ya Yesu Kristo iliweza yote, na kupitia kwa neno la ushuhuda utamshinda yule shetani. Piga shetani kupitia kwa neno la ushuhuda, mvunje shetani kupitia kwa neno la ushuhuda. Shuhudia yale ambayo yametendeka wakati ule wa nyuma, wakati ule uliopita. Mshuhudie kwamba kama Shadrach, Meshach na Abednego walitoboa, hata mimi nami pia nitatoboa. Kama Danieli alitoboa, hata mimi nami pia nitatoboa. Kama Hana alibarikiwa mtoto, basi ni kwamba hata mimi nami pia nitatoboa. Ni kwamba hata kama itakawia, lakini ninachojua ni kwamba kwa wakati wangu Mungu atashuka na atanitendea. Ikiwa yule aliyetangulia Daudi alimuua Goliathi, basi ni kwamba hata mimi nami pia nitamuua Goliathi. Wewe shida ambayo umeniandama ni kwa sababu gani? Hauna uwezo na mamlaka. Nitakupiga kwa neno la unabii, nitakupiga kwa neno la ushuhuda, nitakupiga kwa neno lile ambalo limetoka kwa kinywa cha Mungu, na akasema ya kwamba kwa neno hilo tutamshinda yule shetani. Huna uwezo na mamlaka. Hivyo chukua kauli hiyo moja, uwe unaongea, uwe unamlilia Mungu na ukimwambia kwamba ninajua matatizo ninayoyapitia ni kwa ajili ya ushuhuda, ni kwa ajili ya utukufu wako. Mungu hawezi kukuacha katika kila hali ambayo unaipitia. Mungu anajua. Mungu ana rekodi ya maisha yako. Mungu anafuatilia rekodi ya maisha yako. Hivyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu amekupenda na anajua kwamba atakusaidia. Anasema hata jaribu haliwezi kuja ambalo ni zito yani ushindwe kulithibiti. Na anasema hata linapokuja huwa kunatokea na mlango wa kutokea. Nataka nikwambie mpendwa unayenitazama ya kwamba wacha tukachukue hii nafasi kupitia kwa neno la ushuhuda tukaweze kumshinda huyu ibilisi. Najua mahali ulipo umebarikiwa, ninajua mahali ulipo kuna kitu Mungu anaenda kukutendea. Wacha Mungu akapate kujitukuza kwa ajili ya maisha yako. Na hapa ninapoenda kuomba, mpendwa unayenitazama, jiachilie mbele za Bwana na Mungu ninajua atajitukuza kwa ajili yako. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakushukuru. Asante hata kwa ajili ya neno lako la ushuhuda. Asante hata kwa ajili ya kila kitu ambacho Mungu umeazimia kwa ajili ya maisha yetu. Wacha Bwana tukapate kukuona kushuka na kutenda mema. Tazama, umenitumia kama chombo, nimenena na wana binti zako. Mahali walipo ninawakabidhi mikononi mwako. Kawape maneno ya ushuhuda, kawape ujasiri, kawape ufahamu. Wakati wanapoingia katika maombi, wakapate kunukuu manabii na watumishi wako waliotendewa, ili kwamba kupitia kwa ushuhuda zile zilizotangulia Mungu kapate kujitukuza na ukaondoe kila shida na matatizo na hali zote ambazo wanazipitia. Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, damu ambayo imeshinda yote, damu ambayo Kristo alisema imekwisha pale msalabani kwa mwanadamu kuteseka.
Hivyo nawakabidhi mikononi mwako, simama katika nafasi kwa ajili yao. Kuna wale wana matatizo, Mungu shuka kwa ajili yao. Kuna wale wana hali ambazo hawezi kujieleza, Mungu shuka, wewe unajua. Ninaomba malaika wako wa uponyaji wakashuke kwa anga ya kila mmoja, na Mungu kapate kuinuliwa na kutenda yaliyo mema. Kila aliyenisikiliza, Mungu kapate kujitukuza kwa ajili ya maisha yake. Nendo kapate kuonekania kuanzia sasa hata usiku atakapokuwa amelala, Mungu kapate kutenda jambo ili sifa na utukufu zikakuregelee, maana wewe ni Mungu. Nimeomba kama mwanadamu, Mungu tenda kama Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amen. Barikiwa mpendwa, na Mungu azidi kukutendea mema kwa Kristo. Amen.